Ni ukweli usiofichika ya kwamba vita ni kitu cha kawaida zaidi sana unapoanza. Maandiko yanatuonyesha kwamba hata mbinguni kulikuwa na vita. Mahali popote penye vitu vya maana, vita ikosekana. Huduma yoyote yenye vitu vya maana, vita havitakosekana. Mtu yoyote anataka kuanza kitu cha maana, mapambano hayatakosekana. Vita ya kwanza ambayo unatakiwa uwe na uhakika na ujiandae kupambana nayo inaitwa vita ya hofu ya kwanza, the fear to start. Hii ni hofu ambayo inakuwa introduced pale unapotaka kuanza kufanyia kazi maono. Nitakula nini? Nitafanyaje hiki miaka yangu yote? Hivi nikianza pesa kuendelea nitaipata wapi? This is very normal. Uwe ni mfanyabiashara, uwe ni mchungaji, mkulima, moja ya kitu ambacho adui atakirusha kwako ni kukutisha. Asema tuwatishe ili kwamba wasiendelee. Adui anafahamu ya kwamba you cannot continue with fear, na kushinda hofu unaishinda kwa kuchukua hatua against fear. Yaani kitu kinachokuogopesha you dare it, unathubutu ukifanyia kazi. Hofu ya kwamba unachokifanya ni hatari, hofu ya kwamba unachokifanya utafeli, hofu ya kwamba watu hawatakuelewa. Sikiliza my friend, we anza, watakuelewa mbeleni. Na usiache kwa sababu umetishwa eti watu hawatakuelewa. Watakuelewa. Yesu anamwambia Petro, nikifanyacho sasa wewe ukijui, utanielewa baadaye. Nyuma ya kila hofu kuna utukufu. Nyuma ya kila hofu kuna heshima. Ninapozungumza nawe wakati huu, hofu inaondoka kwako katika jina la Yesu.